Naam, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Baada ya kusubiri kwa muda mrefu sasa tarehe imefika na jambo limekamilika. Ni kuhusiana na draw ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Confederation Cup pamoja na ile Champions League upande wa klabu. Sasa bana, leo ninayo taarifa kuhusiana na watoto wa Jangwani, Yanga Sports Club. Na kabla sijakujuza taarifa kutoka ndani ya Yanga, ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, na usisahau pia kubonyeza kidude cha kengele hapo kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia popote pale ambapo unakuwa upo duniani. Sasa draw ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika tayari imekwisha kuchezeshwa pale Cairo, Misri, yalipo makao makuu ya shirikisho la soka barani Afrika CAF, na tayari mbivu na mbichi zimekwisha kujulikana. Tayari Yanga wamekwisha kumfahamu ni nani ambaye wanakwenda kucheza naye hatua ya robo fainali katika mechi hizo za kimataifa. Tayari Yanga wameshajua ni wapi wanaanzia na wapi wanamalizia. Tayari Yanga wamekwisha kujua ni mpinzani yupi wanakwenda kukabiliana naye na namna gani ya kuweza kukabiliana naye. Na mimi kupitia Umela Media hatuna hiana, kila kitu tunakuweka wazi kama ilivyo kawaida. Sasa mara baada ya draw kuchezeshwa ni kwamba Yanga hivi sasa mechi ya robo finali anakwenda kucheza na Rivers United. Makofi tafadhali kwa Yanga. Yeah, Rivers United ndo mpinzani wa Yanga mara baada ya draw ya CAF kuchezeshwa upande wa kombe la shirikisho. Na manake ni kwamba Yanga hivi sasa atakwenda kuanzia nyumbani kwa Rivers United. Kwa anaenda kuanzia kule mechi ya kwanza, alafu mechi ya pili anakuja kumalizia uwanja wa Benjamin Mkapa au Tanzania. Atategemeana na atachagua kiwanja gani. Anaweza kawaleta Mwanza pale CCM Kirumba, anaweza akawapeleka Arusha, anaweza akawapeleka Mbeya. Inategemeana tu na Yanga wenyewe watachagua uwanja upi ambao wataona ni mzuri zaidi kuweza kucheza na Rivers United. Sasa kama zikichezwa mechi za robo finali, manake ni kwamba Yanga akifanikiwa kupita atakutana na mshindi kati ya Pyramids pamoja na Marumo. Kwa hiyo Yanga akifanikiwa kupenya, basi atakutana na hiyo miamba miwili ya soka kwenye hatua ya nusu finali, kwa sababu robo finali si ndio hapa anakwenda kucheza na Rivers United na vitu kama hivyo hapo. Sasa manake ni kwamba Yanga watakuwa na faida kiasi, kwa sababu kama wanakwenda kuanzia nyumbani kwa Rivers United, wanachotakiwa kukifanya ni kwenda na mambo mawili tu ya msingi. Ni moja, kwenda kutafuta ushindi, la pili ni kwenda kutafuta draw. Yaani kama watacheza karata zao vizuri kabisa nyumbani kwa Rivers, manake wanaweza wakavuka kwenda hatua ya nusu fainali. Kama watatafuta ushindi pale au wakatafuta draw, alafu nyumbani wakawa na uhakika wa kuja kushinda mechi, basi watakuwa wamejikatia tiketi ya kwenda hatua ya nusu fainali katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambalo Yanga wameandika historia mpya mwaka huu hapa. Kwa hiyo nafasi ya Yanga kuweza kupenya kwenda hatua ya nusu fainali bado ipo, ikizingatiwa kwamba kwa mwaka huu kiwango cha timu yao kuanzia eneo la goalkeeping, eneo la defense, eneo la midfield hadi kule eneo la wale ma center forward na vitu kama hivyo, ma left winger na ma right winger, bado Yanga wanayo nafasi ya kuendelea kushinda kama watapambana. Na kwa mujibu wa taarifa ya Ali Kamwe, afisa habari wa Yanga, ameshasema wazi kwamba Yanga mwaka huu wana jambo lao, hakuna kurudi nyuma, lazima wananchi wafurahi na waweze kuweka rekodi mpya ambayo haijawahi kufanywa miaka ya nyuma. Sasa mtazamaji wa Umela Media, ni kwamba mpinzani wa Yanga ndo huyo Rivers United. Hivyo wewe Kwa mtizamo wako, unaiona wapi nafasi ya Yanga mbele ya Rivers United? Wanaweza wakafanikiwa kwenda nusu fainali au ndo kikomo chao kitakuwa hapo? Na wafanye kitu gani ili waweze kwenda mbele kama nafasi unawapa wao? Ni kwamba pia kuweza kubonyeza neno subscribe bila kuwasahau alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu za Umela Media pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Asante na tunakuthamini sana.